Naona Paula ameamua kujiachia guys. Paula ameamua kujiachia, ameamua tu kuweka wazi sasa kwamba bana, mimi ndio ni mjamzito. Kama ukiangalia vizuri ya clip ya video inaonyesha vizuri tu, kwa sababu ukiangalia maziwa ya Paula ni design fulani hivi kama yameanza kukua, lakini ukiangalia kitumbo pia nacho kimeanza kuja mashallah. Naona sasa masuala ya kuficha ficha ujauzito, naona Paula ameona ya nini sasa? Kwani yeye tu ndiye ana makosa jamani huku duniani? Naona sasa ameamua kujiachia binti huyu, na tunajua mimba jamani siku zote haikui kwa kurudi nyuma, mimba inakuwa kwa kwenda mbele. Yaani ukiwa mjamzito bwana, haikui kwa kurudi nyuma, ni kwa kwenda mbele. Na tumeona watu wengi ambao wameanza sasa kuzungumza. Hata Baba Levo alikuja akaanza kuzungumza. Watu kibao wamekuwa wanazungumza, wana comment, wanaeleza. Yaani watu wengi sasa hivi, na hii iko wazi kabisa na iko wazi na dhahiri kabisa kwamba Paula ni mjamzito na tutarajie ni mama kijacho dhahiri. Sasa Paula na kibendi chake kaanza kujiachia na kibendi chake, na kiukweli tulikuwa tumepata zile fununu tukaelezwa kwamba Kajala alikuwa anajaribu mno kuhakikisha kwamba mtoto wake anaitoa hiyo mimba, lakini kuna vitu vingi ambavyo alivifanya kama kumshawishi binti yake aweze kutoa mimba, wakawa wanatafuta madaktari kama wanaweza kutoa mimba, lakini ndo hivyo Paula akakataa na akasema kabisa ya kwamba anataka mtoto. Yani though mama yake alikuwa anamshawishi mtoto, anamwambia no bwana, kwa sasa hivi huwezi kuwa na mtoto mwanangu, it's like another time you can have a baby, unaona. Lakini ndo hivyo Paula amekataa kabisa, na kwa sababu Paula alikataa na akasema kabisa ya kwamba hawezi kiukweli kufanya hivyo. Kwa hiyo mama yake najua, yani Kajala najua sasa hivi kiukweli kuna namna ambavyo ana feel, na ndio maana mnaona hana tena zile kufatana na Paula sana. Paula anakuwa yuko busy na mambo yake, mama yake anakuwa yuko tu mwenyewe. Kwa mfano ile juzi tuliona kuna mahali walikuwa wako kwenye basketball moja hivi walikuwa wanaangalia, by the way. Sasa alikuwa yuko Marioo, alikuwa yuko Kajala. Hiyo clip ya video imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa Baba Levo. Alikuwa yuko Kajala, Marioo na washikaji wengine wengi tu, Baba Levo pia, unaona. Lakini kwenye ile clip ya video hakuwepo mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Paula hakuwepo kabisa kwenye ile clip ya video. Hakuwepo. Na ni kwa nini hakuwepo? Ni kwa sababu Paula ni kweli kabisa kwamba ana kibendi, kwa hiyo alikuwa hawezi kuwepo kwenye zile purukushani, ilikuwa ni ngumu kwake kuwepo kwenye zile purukushani. Kwa hiyo tuliona vitu vingi ambavyo vilifanyika ile siku. Kwa hiyo mama sasa hivi hata utaangalia kama ni outing anazienda mwenyewe, anafanya na Marioo ambaye ni mkwe wake. Yaani vitu vingine vingi anavifanya pamoja na mkwe wake. Basi Baba Levo akaja naye pia akawa ni mmoja kati ya mtu ambaye akajumlisha na kuweka wazi kabisa kwamba Paula ni kweli ni mjamzito. Kwa mfano alikuja akacomment akasema Paula mimba yake atazaa dume au nataka jike. Yaani alimuuliza Marioo baada ya Marioo kucomment, lakini pia baada ya Marioo kuandika na kupakia hiyo clip ya video. So Baba Levo akaja akawa ana comment, ndo watu wengine wakaja wakamwambia bwana unazingua, wakamwambia muache, wakamwambia unajua una kiherehere sana wewe. Yaani wakaanza kama kumshutumu sasa na kama kumchamba Baba Levo kwa sababu kama ameingilia vitu ambavyo havimuhusu. Yaani hiyo kumdisidisi Paula, kumfatafata Marioo hapo nyuma, kumuuliza uliza maswali, it's like anamkosea. Kwa hiyo watu wengi tu wakaja wakamwambia kwamba aache bwana, anafanya hilo jambo liendelee. Na kwa mara ya kwanza mimi nimeona mashabiki wakimtetea Paula. Sijui ni kwa sababu amekuwa mpole sana, sijaelewa, lakini ndo hivyo wameeleza vitu vingi tu na wakasema kabisa ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi. Sasa bana, watu wengine wamekuja wamecomment, wameeleza, especially baada ya kuonekana hiyo clip ya video Marioo ambayo ameipakia, ambayo inamuonyesha Paula vizuri tu kwamba ni kweli ana kibendi na inaonekana dhahiri. Kwa hiyo tukae tusubiri jamani mtoto. Mimi naona ifike mahala bana Kajala accept tu kwamba anaenda kuitwa bibi. Mbona hamna shida? Mbona hamna shida, ni safi tu, ni freshi. Yaani mbona hamna chochote kilichoharibika? Yaani kwa nini? Kwa hiyo Paula sasa hivi ana mimba na ni kweli kabisa.
au inakuwaje au hana? Unaona maana watu wakaanza kuuliza, nyie mbona mimba ya Paula haikui? Watu wakaja wakaanza kucomment wakaambia inakuwa bwana, we uoni, yani uoni maziwa na uoni amependeza, atakuwa ni mtoto wa kike huyo. Mwingine akaja akasema kwani mimba ilitangazwa? Wakauliza tu, wakaanza kusema du, sema ni hatari jamani. Anyway, ila ndo hivyo, mimi naona jamani, kiukweli kuna namna ambavyo Paula ana struggle sasa hivi kuhakikisha kwamba anajieka sehemu fulani hivi, lakini alisema mwenyewe kwamba ndoa isipokuwa mwaka huu yeye na Marioo basi, ila kutakuwepo na kitu kingine. Sasa naona vitu vimefika kweli na imekuwa dhahiri, basi kama sio ndoa ndo hivyo, hatazaa na Marioo, na ni maamuzi ambayo itakuwa yeye ameyafanya, though yanaweza kaa ni magumu sana, anaweza kaa anajutia kwa namna moja ama nyingine, lakini ndio hivyo. Marioo amekataa kabisa, hataki mimba yake itolewe kwa sababu anamtaka mtoto. Na kiukweli watu wengi wanasema hata kama huyu binti atakuja kuzaa na Marioo, hata kama hatoolewa, lakini ni raha kuzaa mtoto wa ujanani, ni raha sana. Watu wakaanza kusema oh, nyie mnaojidai kama hamuoni kama huyu mtoto ni mjamzito, hebu muangalieni vizuri. Yani akizaa kiukweli atakuwa amefanya kitu kizuri sana. Watu wakaanza kukomenti, wakaanza kusema ila jamani, Kajala anamharibu mtoto, yani asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu. Wengine wakaja wakasema yani bado hata siamini kama Paula kaamua kuzaa tena, kuzaa na Marioo. Wengine wakaweka vimoji vya kucheka, wengine wakasema ila maji hufuata mkondo, kwani Kajala alikuwa na mimba ya Paula akiwa na umri gani? Zaa mwaya. Unaona wanasema mtoto mbona atalewa tu. Yani atalelewa by the way, yani watamlea, atalelewa. Na ni ukweli na ni dhahiri huyu binti anaweza kaa ni mjamzito, kwa sababu hata uvaaji wake wa siku hizi umebadilika, ni tofauti sana na nyuma, ni tofauti sana na ambavyo tulikuwa tumemzoea. Yani alikuwaga akivaa atajiachia, atavaa uchi uchi, lakini sasa hivi hata katika picha na uvaaji wake basi atavaa manguo makubwa, au akivaa nguo na kisha imwachi shingo wazi, kwa sababu anajua akiacha tu shingo wazi, sisi wambea bana tutakuja na tutaona kabisa kwamba he, mbona kama shingoni yule mjamzito sijui nini. Si mnaona jamani pale mapigo ya moyo yako sijui mara sita sita, si unaelewa tena wananzengo wanavyokuaga yes, wanaga dogo. Lakini ndo hivyo, mimi nikasema ni share na wewe story cause it's the popping story in town. Ni story ambayo ina trend sana sasa hivi na watu wameikalia kidede. Ni dhahiri na kwa mara ya kwanza kabisa Paula amejiachia baada ya story zake na video na picha kibao kusambaa kumuonyesha kwamba anahudhuria kliniki na sasa hivi ni mjamzito tena anazaa na Marioo, msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri tu, upcoming artist ambaye anajitafuta na amejipata.